Basi nina kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Tarehe 26 mwaka 2025 yeye alikuwa maombi ya mchana ya kutuliza fahamu. Tulianza kwa kujengana kisha tukajitakasa, lakini pia tukaingia kwenye madhabahu kuu. Tulipofika basi tulianza mwimbo wa kuabudu, lakini baadaye tulianza maombi ya kutuliza ufahamu, maombi ya kuendelea kumsihi Mfalme Zumaridi, Mungu wetu aweze kuwafunua watu hawa ambao amekwisha wakomboa kuwatoa kuzimu. Basi niliendelea kuomba kwa muda mrefu sana, lakini kipindi naomba nilijikuta hapo hapo ghafla nikawa nimeweza kutoweka katika ulimwengu wa mwili nikaingia ulimwengu wa roho. Lakini nilivyoingia katika ulimwengu wa roho leo nilichokiona ni tofauti na jinsi ambavyo Mungu ananivutia watumishi wa Mungu sehemu tofauti unapowaona. Lakini niliona kwamba ilikuwa ni kwenye uwanja kubwa sana, lakini sikupaelewa ni wapi, hapakuwa hekaluni, hapakuwa popote pale, lakini ilikuwa ni eneo kubwa sana jeupe. Lakini lile eneo, kitu cha ajabu nilichokishangaa niliona ni haya maturubai haya ya jeshi. Mahema ya jeshi ilikuwa yametandazwa pale eneo kubwa sana. Lakini sasa nikawa naona kuna fence tu kama hizo za kawaida za waya, imepigwa fence ya kwanza, imepigwa fence ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo sasa kipindi nashangaa sasa hapa ni wapi? Kuna nini? Hapo hapo nikaona ametokea sasa Mfalme Zumaridi akasema, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Wakati wangu mimi Mungu umefika. Unajua wanangu, mmekuwa mkiwaza kwamba itakuwaje, itakuwaje. Hii hakika itakuwa ni taharuki, lakini ndani ya taharuki mimi nimekwisha andaa kila kitu kitakaa sawa. Hebu angalia ulinzi uliopo sasa. Nikawa naona kweli kabisa eneo lile wanajeshi wamejaa, yani wanajeshi wanalinda. Lakini sasa kipindi naendelea kuangalia wanalinda nini, hapo hapo nikawa nimeangalia sasa, nikaona kuna sehemu pameandaliwa, lakini sehemu ile ni kwamba kuna viti vizuri sana, lakini walikuwa wamekaa watumishi wa Mungu ambaye tayari wamekwisha toka. Lakini nikawa nawaona kina Nyerere, nikawa naona kina Magufuli, lakini pia nikawa nawaona kina Steven Charles Kanumba, wote wako pale, lakini wako kwenye ulinzi mkali, lakini na Mfalme Zumaridi akiwa mahali pale. Lakini kitu ambacho nilichoweza kukiona, nilichokiona ilikuwa ni Ango Magufuli. Sasa kipindi hicho walikuwa wanamvalisha sasa wanajeshi lile vazi la kijeshi, wanamvalisha lile vazi. Sasa kipindi wanamvalisha lile vazi la kijeshi, lakini nilisikia akisema, anasema hapana, mnanivalisha mimi peke yangu, mvalisheni huyu, huyu ndio amiri jeshi mkuu, huyu ndio katutoa kuzimu sisi, inabidi vazi hilo mvalishe huyu. Sasa wanamuonyesha Mfalme Zumaridi. Basi nikawa nimeshangaa sasa kweli, nikaona sasa wanajeshi wakawa wameleta vazi kubwa sana. Lakini lile vazi lilikuwa ni refu, linaburuza mpaka chini. Wakawa wamemletea Mfalme Zumaridi, wakawa wamemvalisha, lakini ilikuwa na kofia ya kijeshi na nyota nyingi sana. Yaani nyota nilizoziona zilikuwa tofauti hata na wanajeshi wote waliokuwa pale. Wakasema ni kweli, huyu kwa sababu ni Mungu, huyu ni mpambanaji, kama ameweza kuwakomboa hawa watu tulishawapoteza siku nyingi kutoka kuzimu, huyu hakika ndio anapaswa apewe sifa zote. Basi nikawa nimeona sasa wamepangana pale, Mfalme Zumaridi akiwa amekaa kwenye kiti kikubwa sana, lakini na wenyewe hawa walioweza kukombolewa na wenyewe wamepanga mstari, wamekaa viti vyao. Lakini sasa kitu cha ajabu nilichokiona sasa, jeshi likawa linaamuru sasa hatua kwa hatua jinsi ambavyo watu wanaingia sasa mle, yani linatajwa kundi fulani kwamba ingieni watu 2000. Sasa nilikuwa naona watu wanaingia, wakiingia wanaanza kupita sasa, wanapunga mikono kwa watumishi wa Mungu, lakini pia na Mfalme Zumaridi akiwa hapo, watu wanatoa machozi, watu wanafuraha, basi wanapita. Lakini kwanza kabla hatujafika huko, kwanza niliona lilipigwa gwaride kubwa sana la wanajeshi, walipiga gwaride kubwa sana kwa heshima kubwa sana. Lakini baada ya hapo ile hali ikafutika. Sasa ndo nikawa naonyeshwa sasa jinsi ambavyo wanaingia watu kwa makundi, lakini ilipelekea hivyo, nikawa naona sasa mpaka hadi hata mataifa sasa, nikawa naona mtangazaji ana maiki anasema ubalozi wa taifa fulani, naomba hawa watu waingie kwa utaratibu mkubwa kabisa ili kuja kuwasalimia ndugu zetu hawa na kuja kuwaona. Lakini nikawa naona kweli wanaingia maraisi, lakini pia mataifa mengine walikuwa wamekuja pia mpaka na watu wao kabisa. Wanaingia marais, wakimaliza marais wanaanza kuingia sasa watu wao, labda taifa la Kenya, taifa la Rwanda. Nilifanikiwa hasa kuliona taifa la Zimbabwe. Taifa la Zimbabwe, yani yule rais nilifanikiwa yeye kumuona na kumsikia wakimtaja. Wanasema rais wa Zimbabwe, tunahitaji uingie sasa ili uweze kuweza kusalimiana na hawa wageni waliomo humu, walioweza kutukusanya mahali hapa. Basi niliona yule rais aliingia, lakini alipoingia kwenye lile taifa niliona alipofika akapiga saruti. Baada ya kupiga saruti aliongea kwa uchungu sana. Sasa yeye hakusema Alipofika alichosema yeye, alisema kwa kumaanisha kwamba Magufuli akiwa bado rais, akasema rais wa Tanzania umerudi. Hakika ulituliza, ulitutoa machozi, tuliumia sana sisi kwa jinsi ulivyokuwa unapambana. Hakika Afrika tuliumia wengi sana. Hakika tunamshukuru Mungu huyu aliyeweza kukuleta. Basi ameongea maneno yale, lakini baadaye nikaona anatoa kama vile zawadi, anasema natoa zawadi kumtolea Mungu. Sasa kusema sadaka, anasema zawadi. Natoa zawadi kumtolea Mungu huyu aliyeweza kuwatoa mlikokuwa mmefichwa na shetani. Hakika ni maajabu makubwa sana yameweza kutokea katika hili taifa. Lakini pia natoa zawadi kulipongeza taifa la Tanzania kwa haya mambo yaliyoweza kutokea. Basi nikawa naona pale wanatokea watu sasa wanazipokea zile zawadi, lakini jinsi nilivyokuwa naona upande sasa wa wanayeonekana hawa watu walioweza kukombolewa walikuwa wametulia kabisa, lakini mfalme Zumaridi alikuwa haongei kitu, alikuwa akatulia kabisa. Nilikuwa naona ni ile tu yani mpishano wa jeshi, jeshi ndio lilikuwa lina kazi kubwa sana. Basi akawa amepita yule rais, lakini alipopita nikaona pia na watu wake kadhaa walikuwa wamekuja wakawa wamepita, lakini pia yakaanza kutajwa mataifa mbalimbali yakawa yanapita sasa yanawasalimia. Hivyo hivyo kila taifa lilikuwa likifika pale na lenyewe linaahidi kitu cha kuweza kuitolea zawadi Tanzania, lakini pia kumtolea Mungu. Basi niliona mataifa yalikuwa yanapita kwa staili hiyo. Basi baadaye Mfalme Zumaridi nikasikia akiniambia kwa sauti kubwa sana kwa ngurumo, akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Taifa langu mimi nimekwisha litengeneza, taifa langu mimi limekwisha kuwa la ajabu. Hakika muda umefika sasa wa kwenda kuonyesha maajabu makubwa katikati ya taifa. Muda huu ndio wa kwenda kuonyesha haya ambayo mimi Mungu nilikwisha iandaa kwa miaka mingi, toka misingi ya dunia mimi niliandaa. Shetani, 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 wakati wako hakika umekwisha, wakati wako umekwisha, maana ulifanya mambo makubwa katikati ya uso wa dunia. Umefika wakati wangu sasa Mungu mimi wa kwenda kuionyesha sura yangu, na hii ndiyo sura sasa ninaenda kuifunua, na muda sio mrefu. Muda wangu ndio huu, sina muda mwingine. Hivi mnafikiri bado nina muda mwingine? Hivi mnafikiri bado nina hatua nyingine? Mimi sina hatua, mimi sina hatua. Basi akawa ameongea maneno yale, lakini nilikuwa naona watu wako nje ni wengi sana. Lakini ndivyo ilivyo, walikuwa wanapangwa tu kwa makundi, yani sio kwamba kuingia holela, yani ulikuwa ulinzi ni mkali sana. Yani likitajwa kundi labda wanaingia kama watu 2000, sasa wanaingia wote kwa pamoja, wanapanga mstari, wanakuwa wanapita, wanapunga tu mikono. Yani kwa naona watu wakishamaliza wanasimamiwa, nyinyi sasa mlioweza kuwasalimia muondoke kabisa. Na wana wanafuatiliwa, walikuwa wanawekewa na alama fulani ambapo yani asiweze tena kurudi kwenye mstari kupanga. Yani wakishafanya hivyo ina maana wapite moja kwa moja waende. Basi akawa amenieleza sasa, Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo. Hebu angalia zoezi hili, mnafikiri zoezi litafanyika muda mfupi? Hili zoezi litachukua muda mwingi sana, kwa sababu zoezi hili linaweza likachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo haya mambo mnayoona yanaendelea yatakwenda kunyamaza, yatavurugika, hayatakuwepo tena, litabaki ni swala moja tu kwenye taifa hili linafuatiliwa ni hili hapa. Hebu angalia sasa, hebu angalia sasa. Basi nilikuwa naona na majeshi yanakuja kutoka mataifa mengine, yanakuja pale, yanafika, yanapanga mstari, yanaanza kutoa heshima, yanapiga saruti gwaride zao, yani wanaimba wanavyojua weki kilugha chao, hata sikielewi, lakini kwa nasikia tu wanaimba. Kila mataifa yakija wanaimba kwa lugha yao ambayo ni wanajeshi, wanatoa heshima. Wakimaliza kutoa heshima, basi wanaenda kusimama sehemu ya ubalozi wao. Basi hivyo ndivyo ilivyo nilivyokuwa naona. Basi Mfalme Zumaridi akasema umefika wakati, umefika wakati wa kazi, umefika wakati wa kazi, umefika wakati wa kazi. Basi aliongea maneno mengi sana, aliyarudia rudia, umefika wakati wa kazi, maana mimi Mungu nimekuja duniani, mmenikaribisha duniani, hamkunikaribisha kuja kutulia, mmenileta hapa duniani ajili ya kazi. Umefika muda wa kazi, umefika muda wa kazi, umefika muda wa kazi, umefika muda wa kazi. Na kweli nilikuwa naona ni pilika kubwa sana, wanajeshi walikuwa hawatulii kwa kweli, yani ilikuwa yani wanapishana kwa kasi moja ya ajabu sana. Basi alipoweza kunieleza kwamba umefika muda wa kazi, hapo hapo niliweza kuona sasa wakiwa sasa kina hawa watumishi wa Mungu wameambiwa sasa wasimame. Sasa wasimame, walikuwa wanaelekea kama vile kwenda yani kuoga, kwamba hebu tunaomba msimame, wasimame mkapate mapumziko kidogo. Basi nilikuwa naona wamesimama wanapunga mikono, yani wakipunga mikono hivi watu wanashangilia, ni wengi ambao bado sasa wako nje ya fence hawajapata neema ya kuingia mle, watu wanashangilia, wanafurahi. Basi ile hali ikawa imefutika na mimi sikuweza tena kuona kitu chochote, na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa maono haya aliweza kunionyesha.
Yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.